Akili yako ina mchango gani kwenye kazi ya nani? Maana maandiko yanasema mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako. Kwa roho zetu tayari tumeshampa Yesu. Si ni sawa wapendwa? Lakini akili zetu tumempaje Yesu? Nguvu zetu zina mchango gani kwa Mungu? Nguvu tunaposema ni hizi nguvu zinazotumika kulima, si ni sawa wapendwa? Au zinazotumika kuwaza. Nguvu ina maeneo mawili. Nguvu inaweza kutumika kwenye kazi ya kawaida au ukawaza, hiyo nguvu ikakuletea fedha, ikakuletea maendeleo. Si ni sawa? Hiyo nguvu yako inatumikaje kwenye kazi ya Mungu? Haleluya. Hiyo nguvu yako inatumikaje kwenye kazi ya Mungu? Ashukuru Mungu, kijana mmoja hapa aliniambia, mchungaji, unaweza ukarusha mahubiri yako kwenye YouTube. Kwa unafuta haya, unarusha haya, unarusha haya, unarusha. Mimi nilikuwa nimekaa tu, nilikuwa narusha kwenye magrupu ya WhatsApp. Na utafanyaje sasa hapa, ingia hapa, ingia hapa. Ah, kumbe huyu mzee kidogo hajaenda mbali sana, amekalia tu kuhubiri Injili. Elimu yake na uwezo wake ukanisaidia. Sio wewe tu unayesikiliza mahubiri hapa. Wako watu wengine pia wanasikiliza kwenye mahubiri. Juzi nilikuwa kwenye msiba, hata watu wengine ambao siwajui walikuja kunisalimia. Naambia wewe, nimekuona na wewe ndo Majura wewe, eh? Nikaona watu wengi pale wanasalimia, mahubiri yako huwa nayasikiliza. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Huyo alisema tu peleka mahubiri hapo, simu ilikuwa inajaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kitendo hicho unaweza kuona tu kama ni kitendo kidogo, lakini kuna watu wengine wako huko wananufaika na mahubiri yale, wanajengwa, yako pale, watasikiliza, hatuyatoi, yako pale. Bwana Yesu apewe sifa. Akili yako, elimu yako vinasaidiaje kwenye kazi ya Bwana? Ndio maana maandiko yanasema hivi, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye. Yesu hana watu watakaofanya kazi za kwake. Mungu hana watu watakaofanya kazi za kwake. Haleluya wapendwa. Baada ya kuwa amewaokoa watu, watu wao anawasafisha, anawaacha duniani. Ndio maana Yesu akasema hivi, Baba, ninaomba usiwaondoe duniani, bali uwalinde na yule mwovu, waache wakae hapa hapa duniani. Unakaa duniani ili uweje ufanye kazi za Mungu. Baada ya kumaliza kufanya kazi za Mungu, ule muda ukiisha, Bwana anakutwaa. Unapokuwa hapa duniani, Mungu anakuongezea elimu, anakuongezea afya, yani anakupa nchembo. Anakupa nchembo tu za kawaida. Unapohitaji nyumba, unapohitaji gari, unapohitaji mshahara uongezeke, cheo kiongezeke, Mungu atayafanya yote hayo. Lakini lengo lake kubwa sio hayo. Maana hata wale ambao hawajaokoka wanapata gari, wanapata nyumba, wanaongezewa vyeo. Mungu anapofanya hapo, anataka wewe usiendelee kuwa na masumbufu, ufanye kazi zake yeye. Amen. Haleluya wapendwa. Kwa sababu hakuna wengine watakaofanya kazi za Mungu kama wewe hautafanya kazi ya Mungu. Hakuna mtu mwingine atakayefanya kazi zake yeye. Wapagani hawawezi wakaja kufanya kazi ya Mungu. Wapagani hawawezi wakawaleta watu kwa Kristo. Wapagani hawawezi wakaenda wakawashuhudia watu. Wapagani hawawezi wakaja hapa wakaomba. Wapagani hawawezi wakasapoti kazi ya Mungu hapa kwa fedha, maana kwao kwanza ni jambo geni. Kwa pamoja wapendwa. Yaani kuambia support kazi ya Mungu, wanaona huyu jamaa anasema nini? Eh? Haleluya. Kwa hiyo ndio maana Mungu atakulinda wewe ili ufanye kazi ya Mungu. Unajua kuna Biblia kuna watu wachache ambao walikuwa sio wa Kristo, walikuwa hawajaokoka, walifanya mambo na ilibidi Mungu pia walipe thawabu zao. Eh? Mmoja wao ni Yairo. Yairo alipofika mahali akaangalia watu wanaabudu, watu wanaoabudu pale wala hawana uwezo na hawana ufahamu wa kujenga. Yeye akaenda akawajengea hekalu. Alipowajengea hekalu, Mungu alimrudishia thawabu yake hapa hapa. Wakati kuna majaribu ya magonjwa magumu na mazito, akawatuma wazee wa Israeli, nendeni mkamwambia Yesu. Na wazee wakamwendea Yesu akamwambia, kumbuka huyu mtu anaipenda taifa letu, alitujengea hekalu. Amen.
Amen.
Yesu akaenda akamponya mtoto wake. Kornelio alikuwa hajaokoka, alikuwa anatoa sadaka zake kwa watu. Mungu akaona hivi, badala ya kumwachia tu Kornelio apotee, basi nimtendee jambo Na jambo mojawapo lazima nipeleke mtu ampelekee habari za wokovu katikati ya nyumba yake. Amen. Kama Kornelio angelikuwa ameokoka, malaika asingeenda nyumbani kwake. Wala Petro asingeenda nyumbani kwake. Haleluya wapendwa. Haleluya wapendwa. Ngoja niwaambie ninyi hamuelewi. Hebu tusome maandiko machache ili ikifika saa 6 kamili ni waache. Ndio maana nimeamua kuhubiri tu bila kusoma maandiko haya. Maandiko yanasema hivyo, Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 58. Anasema mkazidi sana kutenda kazi zake siku zote. Mkazidi sana kutenda kazi zake siku zote. Moja nifungulie Waebrania 6:10 hadi 12. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 58 maandiko yanasema mkazidi sana kutenda kazi zake siku zote. Tena Paulo anasema sio tu mkazidi, muimarike ili mkazidi kutenda kazi zake. Kwa hiyo Mungu anakuimarisha, anakujenga unapoyasikia maneno yake kuja kanisani. Lengo lake Mungu hana watu, alionao ni wale walio kanisani, ni wale wanaosikia maneno yake. Kwa hiyo hao wanaosikia maneno yake anasema, Baba, kama ulivyonituma mimi na mimi nawatuma na wao waende huko duniani wakafanye kazi zako. Amen.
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 Yaani hili ndio kusudi kubwa la Mungu kukuokoa na kuweka kanisani. Waebrania 6 mstari wa 10 hadi 12.
Kitabu cha Waebrania 6:10 hadi 12 Biblia inasema, maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu
Maana Mungu si dhalimu hata isahau kazi yenu
na pendo lile mlilodhihirishwa kwa jina lake,
na pendo lile mlilodhihirisha kwa jina lake,
kwa kuwa mmewahudumia watakatifu,
kwa kuwa mmewahudumia watakatifu,
na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia.
na hata hivi sasa mungali mkiwahudumia.
Nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile
Nasi tunataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile
kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho,
kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho,
ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wadhihirishio ahadi kwa imani na uvumilivu.
ili msiwe wavivu, Amen. Mungu si dhalimu hata isahau kazi yenu. Kwenye kazi unayofanya, anasema hivi, kazi mojawapo ilikuwa ni hii, ni kuwahudumia watakatifu. Watakatifu wana njaa, wanahudumiwa. Watakatifu wamepungukiwa mahitaji yao, wanahudumiwa. Kumbe ni kazi ya Mungu, ila wewe unaweza kuona kama ni kazi ya kawaida. Kumbe hawa watu wanawahudumia watakatifu, pengine wanawaombea, maana hapa haijulikani wanawahudumia nini. Amen. Haijataji wanawahudumia. Pengine wanaenda wanawatia moyo, pengine wanaenda wanawatembelea, wanawahudumia. Haleluya wapendwa. Maana Mtume Paulo hapa anazungumzia habari ya jumla Waebrania.